RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Msanii mkongwe wa filamu Tanzania anayefahamika sana kwa jina la Mzee Msisiri, lakini jina lake halisi ni Fadhili Msisiri, amekiri kushuka kwa soko la filamu Tanzania. Akizungumza katika mahojiano na kituo cha redio cha KFM katika kipindi cha Key Drive, Msisiri amesema ni kweli kumekuwa na mwamko mdogo wa Tanzania kutazama na kununua filamu za Tanzania. Hii inatokana na kuwepo kwa filamu za nje zinazopatikana kirahisi, na kwa sasa kuna series nyingi kutoka nje zinazotoka katika mtindo wa episode na hivyo kuwateka Watanzania wengi watazamaji wa filamu. Ili kuweza kushindana katika soko, Msisiri anasema ipo haja ya waigizaji wa Tanzania kufanya kazi zenye ubora pamoja na kufanya series zetu tena zenye asili yetu kama mila na desturi za makabila yetu ili ziweze kupendwa na Watanzania na hata kimataifa. Msisiri amecheza katika filamu nyingi ikiwemo Nsyuka, Beyonce na Tabana, japo wengi wanamfahamu sana katika filamu ya Udama ya mwaka 2004. Hii ndio ambayo tumekusogezea leo kupitia hapa RUVUMA TV. Usikose kutufuatilia sisi katika mitandao ya kijamii katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la RUVUMA TV, lakini bila kusahau ku like na kusubscribe katika YouTube channel hii ya RUVUMA TV.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.